La pili ni kuhusu yani yule ambaye aliyefariki maiti, vile vitu atakuwa ameacha wananufaika watu, thawabu zinamwendelea mpaka siku ya Kiyama.
Naam. Naam, nyeti hilo swali kwa kweli, hilo swali ni nyeti. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hata nafaqatan hata nafaqatan tunfiquha ala iyalika, hata huduma unawapa familia yako una ujira, hata huduma unawapa familia yako una ujira. Mpaka akafika kusema hata luqmatan, hadi hata tonge unaliweka kwenye mdomo wa mke wako na ujira. Ibn Hajar akafasiri akasema, kumlisha mke wako, kumlisha mme wako unapata thawabu. Kumlisha aje? Kumlisha, kumwemelea unapata thawabu. Thawabu zaidi ukachukua ile tonge ukamlisha, ile wanafanyaga wazungu na wenye wako kwenye uchumba. Lakini wewe na mwenzangu hapo mshaanza kulala mzungu wa nne, kulishana ni mshaga ya sahara yako kwenye uchumba. Almuhimu, unapochukua tonge unamuweka kwenye mdomo unapata thawabu zaidi. Tafanya hivyo. Sasa hii inatuonyesha kwamba hata ukifa umewachia nyumba na huduma vizuri, wanaishi vizuri, mustarih, unapata thawabu, unapata thawabu bila shaka. Lakini thawabu zitazidi ikiwa kama utawaelekeza njia njema, kisha ile nyumba yako na ile riziki yako ambayo uliwaachia ikawa ni usaidizi wao kuendelea kwenye njia njema. Mathalan, ukawachia nyumba, ukawachia TV, ukawachia riziki, ile TV wanaona mawaidha, ile TV wanasikia Qur'an, unaona hiyo hali. Ile nyumba yako wanasali ndani yako, wanasoma Qur'an ndani ya ile nyumba yako. Ile riziki yako wanapika futari, wanapika daku. Wallahi, nurun ala nur, yani ni milima ya thawabu inakumiminikia kwenye kaburi lako, unachekelea, unachekelea. Kuna watu kwenye kaburi wanaingia kwenye hali mbaya, lakini jinsi wanavyoishi ndio jinsi hali inazidi kupendeza. Kwani ni kwa sababu vithawabu waliwacha duniani. Lakini pia ikiwa kama utawaachia ile riziki na ile nyumba yako wakaweka kwenye maasi, wako sababu kwenye miziki, wako sababu kwenye disco, bwati, pombe, nguruwe, swala hawasali, wanavaa vibaya wanawake, wanaume wanaingiza mademu, wanaingiza wanawake wa haramu. La siyama iwe na wewe ulikuwa na mchango, uliwalea katika malezi kama hayo, uliwalea kwenye malezi ya kimziki kimziki. Allahu akbar, mambo ni mazito sana, usiombe kukutana nayo. Wala taziru waziratu wizra ukhra, mzigo mwingine hata ubeba mwingine, ni mzigo wako utajibebea kabisa. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay walau kana dha qurba. Mzigo utakuwa ni mzito. Katika Suratu Fatir wanasema hatakusaidia huo mzigo, hata awe nani anayekupenda hakusaidii. Mambo yatakuwa ni magumu sana kwenye kaburi lako. Wallahu musta'an.